Ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako Yesu uwe nami. Ombi langu kwako Yesu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Yesu uwe nami. Ombi langu, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, neema yako Bwana iwe nami. Ombi langu, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, damu yako Yesu iwe nami. Ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana iwe nami. Ombi langu, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sitaweza, neema yako Bwana iwe nami. Ombi yako ni lipi siku ya leo? Wasilisha ombi lako kwa Bwana. Kama ni neema ya Bwana iende na wewe siku ya leo. Kama ni damu ya Yesu iende ikufunike siku ya leo. Wasilisha ombi lako mbele za Bwana, maana kila mtu ako na ombi tofauti tofauti mbele za Bwana. Siku ya leo hakikisha umewasilisha ombi lako mbele za Bwana, ili neema zake Bwana siwe pamoja na wewe. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. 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 Tembea mume wa wajane, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea Baba wa yatima, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea mume wa wajane, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea baba wa yatima, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, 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 tembea tukuone. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo nataka kusoma maandiko matakatifu na naenda kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wake wa 15 na mstari wake wa 9 mpaka mstari wa 13. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Topic ya leo inasema ya kwamba love and joy perfected. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma maandiko mstari wake wa 9 inasema ya kwamba as the Father loved me, I also have loved you, abide in my love. Verses 10 inasema ya kwamba if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandment and abide in his love. Verses 11 inasema these things I have spoken to you that my joy may remain in you and that your joy may be full. Verses 12 inasema ya kwamba this is my commandment that you love one another as I have loved you. Verses 13 inasema ya kwamba greater love has no one than this to lay down his life for his friends. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama maandiko siku ya leo inaongea kuhusu upendo. Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba tupendane sisi kwa sisi. Inasema ya kwamba penda mwenzako jinsi vile Yesu alivyotupenda sisi. Maana Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweza kutoa upendo kubwa sana ambaye hakuna mtu anayeweza kutoa upendo kama huo, ya kutoa maisha yake, kutoa nafsi yake, aje msalabani akufe kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya sisi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema ya kwamba hiyo ni upendo kubwa sana na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya hilo. Kwa hivyo siku ya leo Biblia inasema ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, tupende wenzetu, penda jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe, penda rafiki yako, penda ndugu yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana imesema ya kwamba commandment ile kubwa ndio hiyo, inasema ya kwamba tupendane, penda mwenzako jinsi unavyojipenda. Na tazama hiyo amri ya kupenda wengine, hiyo ndio amri kubwa sana na imesimamia vitu vyote. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana ukiwa na upendo hautachukia rafiki yako, hautachukia mwenzako, hautachukia ndugu yako. Ukiwa na upendo, kama umependa jirani yako, hautaenda kumuibia vitu, hautaweza kutamani mke wake ama mume wake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo maandiko inatufunza upendo, tuweze kupendana, kuwa na upendo kwa marafiki zako, kuwa na upendo kwa majirani zako, kuwa na upendo kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa dada zako na wazazi wako wote. Haleluya! Siku ya leo Tuwe na upendo ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni, na hilo ndilo amri kubwa ambaye Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutuachia. Alisema ya kwamba jinsi yeye mwenyewe alivyotupenda sisi, akawacha enzi kule juu mbinguni, akakuja akafa kwa ajili yetu, akatundikwa pale msalabani kwa ajili yetu. Amesema vivyo vivyo pia sisi tupende wenzetu. Haleluya! Bila upendo hautaingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo jitahidi siku ya leo ukuwe na upendo, usikuwe na chuki na majirani zako, usikuwe na chuki na marafiki, usikuwe na chuki katika familia. Penda watu wote jinsi Yesu alivyokupenda wewe. Akaenda msalabani akakufia. Haleluya! Na hilo ndilo andiko ya siku ya leo, na Mungu aweze kuwabariki sana.